Mambo mazuri, sio mambo mazuri wa baba, tuache hizo tabia, tuache tabia. Kama kufanya aventure nyumbani Afrika, usikie fanzia hapa. Unaharibisha maisha ya watoto yako. Una maisha ya faye yako, unaharibisha.
Ouais.
Kama ulifanya aventure kule, fanya uliacha tu kwa sababu tunaanza maisha mapya. Kwa sababu tuliacha mafamilia kule, manyumba watu wanaenda wanauzisha manyumba wanakuja Ulaya. Hapa sasa panga sasa familia yako mzuri, somesha watoto, tulisha bibi yako, tulia bibi yako kunyumba. Kuna wakati ile mama tutoke, mnatoka bibi yako Saint Valentin na bibi yako. Na kama watoto wako wawili watatu mnaenda. Mnafanya ambiance, mna enjoy, mnakunywa nini, mnarudi nyumbani. Ai tutaacha mama kunyumba, uende na mwingine na mtoto mdogo wa 13 na usha kama masekanta. Mnatuonesha nini si vijana? So kama ule mtoto mdogo, sasa mimi nitakamata nani? Maana namwambia mimi nikamata sasa bibi yako uliacha kunyumba. Ule mzee. Sasa mimi ule mzee sasa nyonya damu zangu zote zitaisha. Ni vitu muache wakongomani. Ile mambo ni visirani. Mimi sitaki hiyo mambo.
Kaka David unasema wangusharibishe. Sasa tonton David, bo unasema bo ba vieux, donc mais on a discuté. En tout cas on a discuté, on a réclamé juu ya ba vieux.
Ndiyo.
Bale ba vieux banaingiliaka batoto ya kidogo kidogo.
Ndio kabisa.
Bandogo ndogo. Raison ni kwamba anaingilia bale batoto juu bangali fresh, ça va?
Ndio.
Bangali fresh.
Ameongezee damu.
Unaona? Est-ce que bale batoto banaitikaka bale ba vieux ama hapana? Na kama bana baitikaka, eh? Abarezona kama bale ni basha kuwa basé déjà mzee na mtoto wa 13 ans habaendane, kitu gani amana anaweza tuma mtoto akubalie mzee wa 50 baingiane kimapenzi? Unasema nini?
Ya, ndio nasema kwa sababu ndio nilisema kwamba wazazi wanafundisha watoto vibaya. Kwa sababu kama mtoto anaona baba anaenda nje, anatoka na kimaza kia nje, mtoto naye unamfundisha vile, anajua papa naoa, mama anaacha mnyumba. Sasa mbona yuko nakala kafika tunaendelea miaka? Pale mtoto sasa aona pale unafanya nini? Unamfundisha.
Unamfundisha.
Na ashapata papa kwa kumtongoza naye. Atafanya nini? Atakubali kwa sababu aliona mwenzake anatoka na babake. Na atatoka na baba mwingine.
Bien sûr.
Ushamfundisha. Kwa sababu analeta ni hapa hivi kofia kwambia tuza monde anko, monde ya bénéfice. Sasa yule mtu kama sasa vile hii monde inakuwa mtu tuchunge, kila mtu achunge faida yake mzuri. Apate ma conseil, mamake ajenge mafui. Unaona mafui mzuri sana.
Yeah, bien, yeah.
Sasa kama mtoto mwenzako mimi naona niko fie wangu, ana fie wako kwa tungana kipapa. Na mbona uko aje moya. Sasa ule fie yako maki ule fie sasa na ata mwenzangu mbona anavala mzuri, iko malaria anatoka kipapa anaenda kumoteli nini? Na pale vile sasa ataraisonner.
Ouais, t'as raison.
Na hii Ulaya tunakuwa watoto uko free. Atatoka naye mwingine. Sasa ndio anasema baba tuache tabia ya hivyo. Tuache tabia. Mungu aribisha watoto wengine. Mungu aribisha kabisa. Sio vizuri.
Alors, kaka David, una mimi naona unagongea ba vieux surtout. Au moment unaota kwa vieux kesho, mimi nawazia nao itakuwa ni vile. Na utapata ile njia ba vieux.
Hapana, hapana.
Ndenge bato yebi ba vieux mosusu ne balanda makolo ya bakulutu. Na wewe mimi naona utakuwa vile. Peut-être hatujue.
Sasa Tuko watoto wa Mungu, unaona watoto wa Mungu hawaendaki mambo ya vile. Unaona kama unaaminia Mungu wako na kama mtu anaongea hivi, lakini inamaanisha mtu hayuko mwile mambo. Ndio kama siku niko mwile mambo siwezi visema kwa sababu na mimi niko mwile njia. Na kama ninavisema kwa mimi siko hiyo njia. Na ni vitu kwa niumiza roho kwa sababu na mimi sasa nitakuwa na faida yangu na mimi. Basi niharibishie. Na mimi ndio siwezi penda niharibishie mwingine. Nasikia. Hata ba mama nao ngaza watake nao kwa sababu mama nao wanatupatisha haya.
Njoo nilitasema parce que mimi naona unasegamia tu kuba vieux sana.
Unaona? Ndio.
Kwa sababu mko unaogopa ba mère.
Hapana.
Uko unaangalia ba mère fulani, ba mère fulani, una dose puisque unaingilia ba mère fulani.
Hapana.
Sasa mwele tabia uko nayo atuyu.
Hapana. Mimi siongelea waseme wa baba tu. Mimi naongelea wa baba, wasichana, vijana na wamama.
Il faut unagongea ba mère
Wamama nao mko na shida sana. Kitu gani wamama? Mtulie wamama. Nakuta wamama baliteseka maisha nguvu sana Afrika. Wanahangaika na wanawake sana. Kufika hapa tu anafika Ulaya, ashajua naye iko na konte yake, ashajua na pesa zake, asha nini asema, oh, bwanangu anitushilia tena. Bwanangu ashazeeka tena. Bwanangu anakuwa hivi. Sasa mbona Afrika uko na ukatalo bwanako? Na ndio ilikuwa maisha ya nguvu. Bwanako alamuka senke. Anaenda mkazi kutafutia. Huko tu kunyumba kitako, nekala. Atuvise franga chakula, masomo, watoto waende kwa masomo, akuvalishe kila kitu. Unavumilia tu kimya.
Sasa unafika Ulaya unausha kuwa na karti, unaanza enda kibambazi ya bazungu, unatoa pesa, inakushtua. Ha? Inakushtua nini? Pesa ni vitu tulikutana hapa. Watu wangapi walikuwa na pesa mingi wanakufa biko na ziacha. Badano wenyewe walikuwa na pesa mingi, biko baligombania nchi yao wanakufa wanaacha. Sasa kitu gani wewe wana mama dada kinakushitula hapa Ulaya? Pesa. Afrika ulikuwa na pesa, ulikuwa na kufanya mezi naishi. Hapa Ulaya na wewe unakuwa sasa unapata usha na karti kwa sababu mama ndio kwa sheria, unaanza kuwa kumanki bwanako, unaanza onea bwanako, unaanza fanya hivi. Uko na bwana ndani, unatoka nje, unaenda kutongoza na garso. Ule garso hata kuoa hata siku moja. Hakuna siku atakuoa. Sasa ile pesa yenyewe ungifaa projet na wanako, ile pesa yenyewe ungitengeneza watoto yako, unaanza kupatia yule kijana. Kijana anaenda kula anazikula, anapatia mwingine fie. Sasa uko na akili kweli? Hauna akili? Hauna akili kabisa. Ni kitu mnafika tu Ulaya mnashtukia kizungu.
Labda ana raisonner ke iko na akili puisque anayo akili yake ilimtuma kuna alipenda profiter kwa ile ya mtoto, peut-être mtoto yangana na nguvu tout ça, tout ça, bla bla bla. Donc sijue wewe unaona kama yeye ana akili au alipenda anani afarijike mwile ngambo ingine, mimi sijui unaweza kuambia nini bien a comprendre bien.
Sasa nguvu, unajua nguvu, si ba Afrika tukadanganyika sana. Unajua hapa Ulaya mtu iko naikala maisha yake yote na kifa ndoa ashazeeka. Ni kwa nini? Ni kwamba bazungu washajua tu hapa na mke ni watu wabaya. Nasikia? Sasa si wamama tu, wamama wanakuja hapa na kwa basi mimi nishafika Ulaya, niko na pesa zangu, ni ndio kwa baba hawana nguvu. Hawaridhishi wa bibi yao. Anapenda kidogo. Ule kidogo ndio atakuridhisha, me usiwazie atakuoa. Nasikia? Hata kuoa wewe mama, kwa sababu angana nguvu zake.
Ouais.
Na anapenda kesho mie nipate fie ni fai yangu. Utampatia pesa, unamuzia manguo, viatu, anapendeza. Me hizo franga unampatia anazikula bure. Hata kuoa ndio atakuridhisha, me maisha yako utabakia tu vile vile. Sometimes akupatie ugonjwa mama, sometimes wewe kijana wewe akupatie ugonjwa. Sasa inamaanisha nini? Nakuta maisha Mungu arudia tu pale akusema hizi franga niko nazo ndio hata mwanangu anirizishi. Fanya basi kazi yako, fungula business yako, uenda Afrika jenga au hata hapa fungula business hapa boutique nini. Ile franga yako pale kuzipana pana ziendeende. Na unakuta maisha yako na kila tu vile vile kumwisho. Vile vile.
Ouais.
Tutembee mainchi na tuwaze na tuibie wengine wetu tukutana hapa. Mzungu kwa hapa ndio unakuta hana nyumba na nini, me anafaa mambo zake, anafaa nyumba yake, anauza nyumba, anafaa vitu vya maana.
Ouais.
Mesie ba mama yetu wafika hapa ile franga banza pata vijana. Vijana akipata lara anazipiga, anazema nguo, anapatia mwingine msichana.
Yeah.
Na sasa ile faida yako wewe unaharibisha tu bure.
Bien sûr.
Hakuna kitu utapata.
Sasa kaka David, kama utanisamee, unaweza kufunga macho kidogo, unitajie jina ya mama umoja na baba umoja mwe unayua mweko na ile tabia, kwa msa tuangalie tuza mtembelea tena tukamhubiri.
Ndiyo.
Unaweza fanya hivyo?
Hapana. Mimi siwezi fanya kwa sababu si subiri.
Hao funga macho tu unitajie nao.
Mimi siwezi fanya hiyo kitu kwa sababu nyinyi mnasema hivi, siwezi sema kitu kwa kuona na hapa tukia hapa leo tuseme majina.
Na ulisema pardon, ulimaza kusema hapa nyuma nyuma hapa kama ba auditeur balisikia bien, banasema wewe ulisema que il faut kusema bitu na épreuve. Una prouver batu wanasema ke niko naongea ni ukweli, unawaonyesha ukweli njo yenye niko nasema we mtu we ulifaa vile, we niko na kuona we niko na kuona, utaniona leo kamera ndabitoboa yote utasikia. Unabambia vile.
Na ndio maana nikwambia mimi nakuja vitu ya mpya. Si mimi naingia leo na ndio utakuwa fika mimi nakuona tu na bibi wa mtu na nakwambia huyu si mke wako. Huyu si bibi yako, acha uona bibi yako.
Yeah.
Na kwa sababu masiku unakuta Wakongomani mapenzi yote yanakuwa kufete.
Yeah.
Tukutane kufete. Tende ndio kufete. Sasa ni vitu kushangaza. Mimi nataka kuona waambilie nakuta huko bia watu. Nakuwa fie mdogo na kuambililia bien na kufikisha.
Yeah.
Ndio maana nakwambia sipendi ile mambo tena ile polemike, eh? Unasema tu kitu una raisonner tu una créer.
Yeah.
Hapana, hii masiku yako mambo ya créer.
Yeah.
Namba kuonelea pale naambia mtu na mimi nitakusema kesho nitakutia kwa YouTube.
Très bien.
Unamkomesha kwa kesho hatarudilia tena.
Kaptula.
Très bien.
Ili
Ok, merci, merci beaucoup kaka David, naona time inasonga mbele, so nataka nikuache wende ukamate alire très bien alors, puisque déjà mi na wewe tuko hapa mkazi, donc il faut tunatumika batu basentir bien que tunarudia mosala et puis bataona ke tuko bado tunatumikaka.
Yeah. Ndio. Ndio.
Alors sijui kaka David, ningekuuliza tena bien que journée yako ya Saint Valentin ilipita we na chéri wako, et puis chéri wako ni nani mwe mulifêter na ile journée ya Saint Valentin, donc batu basikie bien.
Antuka mimi nilienda tu pale, mimi sina chéri na subiri sasa nikwambie, si mimi unaongea hivi size.
Ah, David.
Mimi hapa mimi sina sheria, lakini nilienda pale na warafiki, tukaikala pale tunakunywa kwa sababu tuna mapenzi ya masiku na vuruga watu. Mapenzi hakuna tena, inakuwa tu uprofi.
Barafiki gani?
Nilikuwa mwanaume tu, wanaume wanne, tufika pale Saint Valentin, tukaikala pale na chupa zetu kidogo kidogo, sisi tunapiga kamvinyo kidogo kidogo.
Rafiki wa fille ama wa garçon ama?
Mbo, tunaikala pale tunapiga story, tunaongea, tunakunywa, tunacheza muziki, ndio tukaona mambo iko yapitika pale, tukasema no no no, ça va pas.
Ok.
Kwa mambo yaendelee mwi Denmark tena. Yeah.
Très bien, munamusikia bien. Bon, anasema hana chéri, hein. Anasema hana chéri. Mais malheureusement mnajua Facebook yake haina problème.
Hakuna.
Mcheke mwende website Facebook ama Instagram ama sijui huko
Hapana. Toka. Sikuwa ya Facebook, sikuwa ya Facebook ishafunga kile kwa sababu naona hakuna kitu, hakuna mapenzi tena mwi dunia.
hauko ku Instagram.
Sasa kuwa lakini ni vitu ya ni secret yangu yani, unaona tena.
Non, Instagram iko secret, ni kitu iko kwa internet, boss wa wire. Tout le monde on le voit, donc David ni mtu wenu, ni star, hein, iko artiste na bo iko ni acteur pia wa Kugrat Production.
Yeah.
Il faut muangalie bien mafilme zetu tushacheza ma Bane Penge iko ndani, pesa ya watoto na Bieupe Bieupe Bilu wa mbuzi alicheza tena Bieupe Bieupe.
Bonne prank, yeah.
Donc ni acteur et puis iko na rôle moya kawame mule, puisque ni mtu anafanya maquillage, hein? Donc ile ma mascara, hein? Ana maquiller. Donc chez bote basta ukiona ba beauté hivi, donc yeye mtu asalaka ba maquillage wana ba beauté, mtu a créer ba beauté na donc bitu yote kusuka, hein? Donc il faut unaambia batu kazi unafanyaka.
Kabisa. Kabisa, wana ndio kweli mimi kabisa hapa ndio kazi yangu tu wanataka kusukwa, maquillage, makucha, plant nini, ni contacter, utafurahi na utapendeza.
Ouais. Contacte ye. Ouais.
Yeah, utapendeza kabisa.
Black David, sijui hivi tunataka malizia, tunabakia na quelques minutes, alors sijui kama una ba conseiller nini batu yetu biko banatusikia bien, donc banapenda basikie conseil ya mwisho
Concert.
Ndio.
et puis tuangalie vingine.
Mbo conseil mimi tasema ngambo wa baba kwanza, wa baba tutilie. Tuache ile mambo ya kupita pita wanawake wadogo kwa bibi wa wenzenu sio mzuri. Tulia faia kama ulishaoa, tulia faia yako na muwaze maisha ya kesho ya wale watoto mko nao. Na kama unaona hujaoa, tafuta bibi yako mwenyewe unapenda. Usikuwa ulipenda na unapenda roho mbili, kesho inakuwa mangumi na kuwa nini, mkatale utafute mwingine pembeni. Hapana. Kwa unachagua umoja ni umoja na upendana na ule na muishi naye. Takosema dada nao wadada mama muache tabia baba biko wanyonya tu na damu tu. Damu itakuta wana pena baba aseme natafuta pesa, na kumbe kwa kunyonya damu zako zote. Damu itakuisha mwili wakiwa mavoto mnakuwa mnakauka tu. Nakuta wanamke wa Denmark wanakauka, hapana sante. Joni Mungu atawaramia vibaba. Bibi kunyonya damu zako zote, damu inaenda wase, ah, mbona mimi sina paki, mimi sina ile baita ya mado. Kumbe unaenda vamia vibaba. Bibaba unakaa pale, ah, tena nitafute udogo jua nipate damu. Na wasema hata nipate pesa. Kumbe unakuwa maisha yako. Siku naona na jene kidogo nakuwa na mangumi na kuwa mbona uko hivi. Ularisha maisha yako mapema. Naomba hata wamama na mwache vitu, wamama na mwe. Mko watoto, mko wa bwana kunyumba. Mtulie mabwana yenu. Waza huko mama, huko mzazi wa wafi. Kwa hiyo ushafa ibada, bitakurudia vile tu se paye ici bas. Tout se paye ici bas. Sio unafanyia mtoto nani wa mwenzako, na utafanyia mtoto wako vile vile. Binakurudilia wewe unaanza, ah, mtoto wangu tulie kwa sababu ulimuonesha na wewe ndio ulifanya ile njia vile. Na binakurudilia unaanza lalamika.
Tulia kunyumba, batoto wapate mfano wako kesho nao wafanye maisha yao mazuri. Ndio vitu ya maana. Atuache ile kupita pita kwa baba, kwa watoto, kwa nini, si vitu vizuri.
Yeah.
Ile franga ungitengeneza ufanze faida watoto, ufa vitu vizuri kwa watoto, unaenda patia kajene. Jene katakula kabisa, katauza mango yake manini, na kesho ona mwisho wa mwezi yafika le 15 aona pesa. Na hata kupatia pesa. Bongo. Nataka kila siku nakuya na ndio nakupatia kitu, na tuache.